Hola.
Naam, utakuwa mchezo mkali na mchezo wa kukata na shoka, lakini taarifa ambazo tumezipata hivi sasa ni kuwa mchezo huo hautaoneshwa live, kwa maana kwamba hautaonekana katika TV wala hautosikika katika redio. Huu ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Kwa hivyo mchezo huu hautakuwa live, lakini pamoja na hayo kuna habari tatu ambazo ni exclusive sana na tumeweza kuzipata, tukaona moja kwa moja tukuletee hapa. Habari ya kwanza ni hii inahusiana na mchezo huu kutokuoneshwa live katika runinga na pia katika redio hautoweza kuoneshwa na wala kusikilizwa katika sauti live. Ndio habari ambazo tumeweza kuzipata, lakini kuna habari tatu ambazo tumezipata kuhusiana na mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo habari ya kwanza ambayo ni hiyo inahusiana na mchezo huu kutokuoneshwa live. Sasa kabla tujaendelea na kukuambia kitu gani kingine ambacho kimetokea asubuhi ya leo ya mchezo huu ambao utachezwa majira saa 12. Kwa hivyo kwanza nikukumbushe, unaweza kusubscribe, like na comment channel hii ya Lindi Media na kuweza kupata habari kemkem kutoka ndani na nje ya Tanzania. Sasa bila kuchelewesha, moja kwa moja nakwenda kuangazia habari zingine ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mechi hii ya Dar es Salaam Young Africa pamoja na Rivers United. Sasa tunaanza na habari ya kwanza ambayo nimekuambia kwamba mchezo huu hautaoneshwa live wala hautokuwa unatangazwa katika vituo vya televisheni na runinga pamoja na redio. Viongozi wa Rivers United wamezuia matangazo ya moja kwa moja mechi ya klabu ya bingwa ya Afrika ni kati ya timu yao itakayochezwa leo hapo baadaye. Hapa kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Yanga na nukuu vile ambavyo yeye ameweza kusema kwamba tumejitahidi kufanya kila kinachohitajika lakini wamekataa, na kwa namna yoyote mchezo huo kutangazwa kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo utatangazwa kwa njia yoyote ile, ambaye huyo amesema hivyo ni Hassan Bumbuli ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga. Narudia kusema tumejitahidi kufanya kila kinachowezekana lakini wamekataa kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile, amesema Hassan Bumbuli. Bumbuli amesema wameendelea kupambana ili walau Watanzania wapate matangazo ya mchezo huo japo kwa njia za mitandao ya kijamii, na kwamba watatoa taarifa hapo baadaye kama jambo hili linawezekana. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya kwanza ambayo tumeipata. Kwa hiyo kupitia msemaji kupitia afisa habari wa klabu ya Yanga amethibitisha kwamba Rivers United wamekataa mechi yao isiweze kuoneshwa live wala kutangazwa katika vituo vya runinga. Kwa hiyo kwa sasa tunasubiria tu wao watasema nini kingine kuhusiana na hiyo. Kama kuna mabadiliko yoyote basi moja kwa moja tutakujuza. Sasa hiyo ni habari namba moja kuhusiana na mchezo huu. Habari namba mbili ni kuwa taarifa kutoka Nigeria zinasema kuwa klabu ya Rivers United inasema kuwa bado wachezaji wake wanne na maofisa wake watatu wapo Dar baada ya vipimo kuonesha kuwa bado wana corona. Kwa hizo ndo taarifa nyingine tena ya namba mbili ambayo tumekuletea kwamba wale Rivers United kuna wachezaji ambao waliwaacha hapa Dar es Salaam ambao ni jumla kuna watu 7, lakini wachezaji ni watatu na maofisa wa timu kwa maana kwamba katika benchi la ufundi wako watatu ambao wamekutwa na virusi vya corona. Kwa hivyo kama wamekutwa virusi vya corona, maana yake hawatoweza kuondoka mpaka hizo siku 14 ziweze kuisha. Kwa hiyo maana yake taratibu ziko wazi kwa hiyo za corona. Kwa hiyo wachezaji wanne na maofisa watatu. Taarifa kutoka Nigeria zinasema kuwa klabu ya Rivers United inasema kuwa bado wachezaji wake wanne na maofisa wake watatu wapo Dar baada ya vipimo kuonesha kuwa bado wana virusi vya corona. Hiyo ni taarifa namba mbili ambayo tumeipata kuhusiana na klabu hii ya Dar es Salaam Young Africa na Rivers United kutoka pale nchini Nigeria, ambao mchezo huu utachezwa leo majira ya jioni katika nchini humo Nigeria. Lakini taarifa tumepata ya kwanza kwamba mchezo huo hautaoneshwa wala kutangazwa katika redio. Taarifa ya pili ni hii ambayo wachezaji wanne na maofisa watatu wako pale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kwa maana kwamba hawajaruhusiwa kuondoka na klabu yao. Kwa hiyo hiyo ni habari ya pili. Sasa tunakwenda kuangazia habari ya tatu kuhusiana na mchezo huo ambao ni mchezo mkali, mchezo wa kukata na shoka, kwa sababu Yanga inahitaji matokeo ya lazima. Yaani matokeo ya lazima kwa maana ishinde mchezo huo ili kusonga mbele. Kama Yanga haitoweza kushinda, basi haitoweza kusonga mbele. Na ikumbuke kwamba Yanga mchezo wa kwanza aliweza kufunga goli 1-0 pale uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kufanya sasa kibarua kuwa kizito zaidi kucheza mchezo huo ugenini. Kwa hiyo ni kusubiri tu kuona kama Yanga inaweza kufanya hivyo au kuweza kupindua meza leo mapema hii jioni, kuona kama inaweza kushinda mchezo huo ambao ni mchezo mkali kabisa wa mechi hiyo kati ya Rivers United pamoja na Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo ni kusubiri kuona nini kitajiri. Hiyo ni taarifa namba 2 kwamba wachezaji wanne na maofisa watatu wako jijini Dar es Salaam kwa hawakuweza kurudi nchini Nigeria kutokana na virusi vya corona. Na habari ya kwanza kwamba mchezo huo maofisa wa timu ya Rivers United wao hawataki mchezo wao kuoneshwa wala kutangazwa, lakini klabu ya Yanga inaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba inafanya kila linachowezekana mchezo huo uweze kuoneshwa angalau hata kwa njia ya mitandao tu, ili mashabiki wake waweze kuona na kuweza kuenjoy mechi hiyo ambayo itachezwa nchini Nigeria. Kwa hiyo tutaletea habari zingine kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, kama mchezo huo utaonyeshwa live basi moja kwa moja hapa Lindi Media tutakuletea matangazo hayo na kujuza nini ambacho kimejiri. Lakini kwa sasa ni kusubiria kuona taarifa zaidi katika uongozi wa Yanga na wa Rivers United kama watafikia makubaliano ya kuweza kuonesha mchezo huo live. Kama wataonyesha mchezo huo live, basi itakuwa ni jambo la kushukuru, kwani kila shabiki atafurahia kwa namna ambavyo mchezo huo utakuwa live, kwa sababu kila shabiki ana shauku ya kuona mchezo huo live. Sasa habari ya tatu ni kuhusiana na Yanga, wachezaji wa Yanga sita kukosa wa Nigeria, kwa maana yake hawatocheza. Nyota sita Yanga kuwakosa wa Nigeria. Rasmi klabu ya Yanga imethibitisha kuwa itawakosa nyota wake sita kwenye mchezo wa marudiano wa kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ugenini utakaopigwa mapema leo jioni nchini humo. Nyota hao ni wachezaji kama wafuatao: kuna Balama Mapinduzi, kuna Yasini Mustafa, David Bryson, Fiston Mayele, Khalid Aucho, Juma Shabani. Hawa ndio wachezaji sita ambao wataukosa mchezo wa Dar es Salaam Young Africa, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Rivers United. Kwa hiyo kama nilivyokusomea hapo ni wachezaji sita ambao hawatoweza kucheza mchezo huo. Lakini kwa wachezaji kama Juma Shabani pamoja na Fiston Mayele, hawa vibali vyao bado havijaweza kukamilika, kwa hivyo hawawezi wakacheza mchezo huo mpaka vibali vyao viweze kukamilika katika shirikisho la mpira Afrika CAF. Lakini kwa hawa wengine bado hakuna sababu ambazo Yanga ameweza kuzitoa, lakini nafikiri zitakuwepo sababu za msingi zilizofanya Yanga asiweze kuwachezesha wachezaji hao, pengine majeruhi ama yellow card na vitu vingine. Lakini taarifa ambayo imetoka ni hiyo kwamba wachezaji sita hawa hawatoweza kucheza mchezo wa leo jioni. Kwa hiyo ni kusubiria kuona nini kitajiri sasa. Kama kuna taarifa nyingine itatoka basi tutajuza moja kwa moja. Lakini ni hivyo tu, klabu ya Yanga imethibitisha kuwa itakosa nyota wake sita kwenye mchezo wa marudiano wa kombe la klabu bingwa Afrika dhidi ya Rivers United ugenini utakaopigwa leo jioni nchini humo Nigeria. Kwa hiyo wachezaji hao, kama naweza kurudia kukutajia wachezaji hao ambao hawatoweza kucheza mchezo huo ni pamoja na Balama Mapinduzi, Yasini Mustafa, David Bryson, Fiston Mayele, Khalid Aucho pamoja na Juma Shabani. Hawa hawatoweza kucheza mchezo unaokuja. Kwa hiyo kikosi cha watu sita hakitoweza kucheza mchezo huo kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Ni kusubiri kuona kama kutakuwa na mabadiliko yoyote, lakini mpaka zinatoka taarifa hizo manake wameshaona kwamba hakuna namna tena nyingine ya kuwafanya wachezaji hao waweze kucheza. Kwa hivyo 100% sasa wachezaji hao hawatoweza kucheza mchezo huo, hawataweza kucheza mchezo huo tena wa marudiano kati ya Rivers United na Dar es Salaam Young Africa ambao utachezwa jioni Leo nchini Nigeria. Sasa hizo ndio habari tatu ambazo tumekuletea zinazohusiana na mchezo huu wa Dar es Salaam Young Africa versus Rivers United. Habari ya kwanza kama nilivyokuambia hapo awali ni kuhusiana na mchezo huo kutokuoneshwa live. Habari ya pili ni kuhusiana na wachezaji hao wanne na maofisa watatu wa timu ya Rivers United kubaki Dar es Salaam, na habari ya tatu ni kuhusiana na wachezaji sita ambao hataweza kucheza mchezo huu wa leo. Kwa sasa bye bye, tusubiri kuona mchezo huu kama utaonyeshwa basi live moja kwa moja jioni. Mchezo ukianza tutakuletea matangazo haya moja kwa moja. Bye bye.